Gold.
Now, our farmers are the most important people on this program, and when our farmers are not okay, we make it our responsibility to provide solutions to some of the challenges that they are facing. Now, as of yesterday, farmers, cage fish farmers in Kisumu County lost fish worth about 10 million Kenya shillings following the sudden death of fish in about 12 cages in that county. Now, a similar incident to that happened in 2023 and also in 2024. What are we not getting correct when it comes to the technology of cage fish farming? Very soon here on the program, we will be addressing that challenge in order to make sure that we are giving solutions to our fish farmers in the lake region. But for now, we move away from fish and talk about elephants. Now, what are elephants doing in the agricultural sector? For you to find out, you have to stick with us from now all the way until 7 p.m. A very good evening, viewers. Thank you so very much for making time to join us this Tuesday on your number one agricultural program, Kenya's Gold. And as is the norm, we do have an absolutely incredible show lined up for you. My name is Violetta Ngina, or the International Mkulima. All right, like I just mentioned, today we will be talking about animals like elephants in the space of agriculture. What we will be addressing is human wildlife conflict in the agricultural sector. Now, this is where you find agricultural activities and also the settlements of human beings overlapping with the habitat of wild animals. Kwa hivyo unapata mahali ambapo wakulima wanafanya kazi yao ya ukulima ama mahali ambapo wakulima wenyewe wanaishi, we have wild animals that live close by. And of course, this leads to a lot of challenges because the human beings and the animals are fighting, or rather competing for the same resources. Utapata elephant pale ameingia kwa shamba, utapata fisi pale Rongai, utapata monkey ameingia kwa shamba pia. Now, I know you need a lot of proof for that, and we do have it right here on the program. Now, we did manage to visit a young farmer in Tanzania, Dodoma, na yeye kila siku watu wamelala, lakini anatembelewa na mgeni, lakini huyu mgeni si binadamu ila ni ndovu. Take a look at what we found out in Tanzania. It's another interesting day for us here in Tanzania. We are in Chibelela, which is in Dodoma, the capital city of Tanzania. Masalheri, sabalheri, gani ya asubuhi, gani ya jioni. Kiswahili kinatupiga chenga, lakini tunapambana nayo vile inafaa. Now, today we're in this particular farm and we're about to meet a farmer who has a very interesting and also a shocking story. Interesting because he's very young, previously a doctor and now a full-time farmer. And the shocking part is, while other farmers are fighting pests kama aphids, cutworms, this one is dealing with elephants in the farm. How does that happen? What is he doing to protect himself from the elephants that do come to the farm and attack the crops? We get to find out about that and more in our gold feature starting now. Come, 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 come. Let's meet our farmer. Hi, Baraka.
Hello.
How are you?
Fine, karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Habari ya leo?
Salama, habari yako?
Asante sana kwa kutukaribisha kwa shamba yako. Naona uko busy.
Nashukuru sana.
Unafanya kazi gani hapa saizi?
Hapa tunalisha samaki.
I try.
Karibu.
Samaki aina gani umeweka hapa?
Hapa tuna samaki aina ya sato ambao ni tilapia.
Sato. Aha.
Wako kwenye hili bwawa ambalo lina ukubwa wa square mita 300, ambayo kutoka upande ule ule ni upande wa magharibi kwa maana ya west.
Okay.
This is the east side ambao ni upande wa mashariki, huko ni upande wa kaskazini, kule ni upande wa kusini. So from magharibi to mashariki is mita 20 na kutoka kaskazini to kusini ni mita 15. Kwa hiyo inafanya kuwa na square mita 300.
Right. Aha.
Why tilapia? Kwa nini uliamua utaenda uweke tilapia?
Aha.
Kuna wale wanaweka Nile perch, kuna wale catfish. Wewe mbona tilapia?
Tilapia kwa sababu ni samaki ambao wanapendwa sana na hapa nchini kwetu kwa kiasi kikubwa tunakuwa tunapata kutoka kanda ya ziwa. Kwa ni samaki ambao wana soko. Lakini pia kwa upande wa kufuga wanakuwa wanafugwa vizuri na unaweza kuwa control.
Aha. Kwa hivyo ni rahisi kidogo kuwaeka hawa.
Yes. Ni rahisi kuwa control, kuwaeka na ni rahisi kuwalisha ukilinganisha na aina nyingine ya samaki.
Aha. Alright.
Yes.
Baraka, wewe ni kijana mdogo na hii shamba naona ina mambo mengi. Kuna mtu mwingine anakutizama saizi anashindwa, ulianzaje mpaka ukafika mahali ambapo umefika saizi na ukae kama umekula chumvi sana. Hebu nipatie hiyo historia yako kidogo ndo tuweze kuelewa safari yako ya ukulima ilianzia wapi.
Safari yetu rasmi hapa ilianza mwaka 2002 kwa kununua eneo ambalo ni eneo hili linalopatikana katika kijiji cha Chibelela. Tulianza kwa kununua eneo lenye ukubwa wa eka 6. Kwa wakati huo hakukuwa na kitu chochote kwa maana palikuwa ni eneo la wazi. Na tulikuwa na malengo ya kuweka mabwawa 6 kwa sababu katika kila bwawa moja samaki wanakaa kwa kipindi cha miezi 6. Kwa hiyo tulianza kwa kulichimba ili hapa bwawa la kwanza. Nikirejea tarehe ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2022.
Mpaka unakumbuka hadi tarehe, hadi siku.
Kwa sababu ilikuwa ni siku ngumu na ni siku nzuri kwangu. Yeah.
Alright. Umesema mlianza kwa kununua hii shamba na unasema tuli. Kwa hivyo ni kama ni wewe na mwingine na mwingine na mwingine. Wewe na nani ndio mko katika hii mradi?
Umiliki ni binafsi, lakini nimekuwa nikitumia nafsi ya kwanza wingi kwa sababu ya support ambayo napata kutoka kwa familia, mwenza, wazazi, marafiki na yoyote yule ambaye anakuja hapa kutusupport.
Aha. Right. Aha.
Yeah.
Unajua kuna mtu anasikia kununua ni wewe mwenyewe anashindwa, uliwezaje kujipanga eh? Kwa sababu watu wengi watakwambia hiyo capital ya kwanza, hiyo pesa ya kununua shamba ndio kidogo inafanya nisiingie kwa ukulima, lakini wewe inakaa ni kama ulikuwa umejipanga vizuri hadi ukaweza kuafford eh? Na shamba si cheap, let's be honest eh?
Ni kweli, ni kweli.
So tuambie tu ndio utupe mawaidha venye unajipanga kama kijana ndio uweze kuafford kitu kama shamba, unafanya investment ya ukulima.
Kwa ardhi bado ni kitu cha thamani, lakini si gharama kubwa sana kununua, especially maeneo ambayo yanapatikana pembezoni. Kwa hiyo nilikuwa nimejiwekea malengo kwa maana kwa shughuli ambazo nazifanya, shughuli binafsi, kipato ambacho nitakachokipata safari hii natamani kwenda kuwekeza. Na uwekezaji ulikuwa ni kwenye eneo la ardhi. Kwa hiyo saving ambazo nilikuwa nimeziweka ndio ambazo niliweza kuzitumia kununua eneo hili.
Lakini pia ulikuwa umeniambia wewe ni daktari but you stopped practicing.
Naam.
Hebu tuambie your transition from a practicing doctor to now a professional farmer.
Tukirejea in the beginning, nadhani sisi wote ni farmers. Tukisoma kwenye maandiko tulianzia bustanini, so we are all farmers. Kwa hiyo nilikuwa kweli nafanya practice kwa maana tunatoa huduma kwenye vituo vya serikali, lakini nilipata msukumo kutoka ndani kwamba nahitaji kwenda kusimamia shamba. Si jambo jepesi, si jambo ambalo mtu unaweza ukaamka nalo. Kwa hiyo ni msukumo wa ndani niliupata. Lakini from there nikaamini kwamba kuna kitu tunaweza kwenda kukianzisha. Kwa mpaka nakuja hapa, malengo makubwa yalikuwa ni samaki. Lakini tumedeviate sasa kutoka kwenye samaki, tuna horticulture, tunatoka kwenye horticulture, tuna poultry, tunatoka kwenye poultry, tunanywesha maji ng'ombe wa kijiji, tunatoka huko na vinginevyo kama ambavyo tutaviona.
Ndio na sasa nataka utuambie kila kitu ambacho kinapatikana kutoka kwa hii shamba, everything one by one. Usiseme nyinginezo, hizo nyinginezo ni nini na nini na nini. Tuanze hapa, tuna samaki na pia hapa kuna samaki wengine.
Hapo kuna samaki wengine, still tilapia.
Still tilapia? All right, so what else is in this farm?
Aha. Kwa hiyo nimeona umeanza hapa, ni kweli hapa pana tilapia. Hii ni bwawa la kwanza, hilo hapo ni bwawa la pili, tunalo la tatu, la nne liko kule ambalo tayari tumeshalichimba.
La tatu liko pale tayari, pia hiyo iko na samaki.
La tatu lile pale kama unavyoliona tayari lile pia liko na samaki, wana umri tofauti tofauti kama unavyowaona hawa huku.
Hey. Hawa ni wadogo.
Hawa nao ni wadogo. Aha.
Watakula hii kweli? Hii ni chakula ya hii size.
Wanakula. Hiki ni chakula, yes.
Okay.
Wanakula. Kama hawa hapa tuliwapanda mwezi wa 4, hawa tuliwapanda mwezi wa 5. Kwa leo tunavyozungumza wale kule na miezi 3, Hawa hapa wakiwa na miezi 2. Wale wa kule tumewapanda June lately, nadhani kwenye tarehe za 20 za 30 ndio tuliwaotesha. Kwa hiyo bwawa la tatu kule tutakuta wakiwa wadogo zaidi.
Pale ndo wadogo zaidi.
Wale ni wadogo zaidi.
Alright.
Yes.
Sasa tukimalizana na samaki ambao tuko nao hapa, nini kingine kinapatikana katika ile shamba?
Aha, kwa sababu karibu ni upande wetu wa mashariki. Hapa tunazo ekari 10 ambazo tumeotesha pilipili. African Bed Eye ndio ambazo tunazo hapa. Aha, nazo hizi pia zina soko. Mwanzoni nilikuwa hapa nikilima nyanya, nilikuwa nikilima matikiti, lakini kitu ambacho kilikuwa kinanipa shida ni ku fluctuate kwa bei za mazao. Unaweza kuwa umeweka nguvu nyingi sana kwa maana ya nyanya. Once unapokwenda shambani, unapokwenda sokoni kwa lengo la kuuza, unakuta gharama uliotajiwa jana wakati unaweka nyanya kwenye shamba haifanani na gharama ambayo unaikuta leo wakati umekuja kuuza nyanya yako. Kwa hiyo tukatafuta kitu ambacho walau kina bei ambayo iko stable mpaka tukafika kwenye pilipili. Kwa wakati tumefika kwenye pilipili, topiki hiyo ikawa imetuvutia zaidi.
Na unaweza sema kazi ya pilipili inakupeleka aje so far?
So far inatupeleka mbio kwa sababu bado tuko kwenye hatua ya uwekezaji, hatujaanza kupata matunda yake, lakini tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakapoanza kuvuna pengine tutafika wakati wa neema, mambo yatakuwa sawa.
Yes. Mambo itakuwa sawa, si ndio? Alright, sasa tukitoka kwa pilipili, kingine ambacho kinapatikana hapa?
Yes. Tukitoka kwa pilipili tuna ndege, tuna kuku pale ambao tunawafuga kienyeji ambao nao tulianza kwa kutotolesha mayai, lakini pia yako mengine ambayo tuliyanunua. Kwa tulianza na kuku wachache, sitaki kuwa motivational speaker, sitaki kutaja numbers. Mpaka sasa idadi ni kubwa ukilinganisha na ile ya tulioanza nayo awali. Lakini ambacho nataka kusema ni kwamba wanakuwa na wanaongezeka na wanataka. Tuna kanga ambao kanga nao tulianza kwa kununua mayai. Tuliomba, kuna sehemu ambao huwa tunanunuaga mayai mjini. Kwa tuliomba yule mama anapokwenda kutuchukulia walau atuletee mayai ambayo yanaweza kutotoleshwa. Tulichukua tukapeleka, wakaweza kutotolewa jumla ya kanga 100 kama na 20. Kwa hiyo mpaka sasa ukisogea pale utakuta kuna kanga kama 100.
Na kanga na kuku unaweka pamoja?
Hapana, mwanzoni tulikuwa tunaweka pamoja, lakini kwa sasa kwa kuwa wamekuwa, kanga wako kwenye banda, kuku wako kule nje.
Pengine kuna changamoto ulipitia wakati ulikuwa unaweka pamoja?
Yes.
Tueleze ni gani?
Yes, nilipata changamoto wakati naweka pamoja, nilikuja kugundua kanga wamekuwa wakiwadonyoa kuku, wamekuwa tukipata hizo visasi. Nadhani kuna vitu labda hatujaviweka sawa sana, lakini tangu tulivyowatenganisha hayo mambo yote yameondoka.
Aha.
Yes.
Kuna watu watakwambia kuweka kuku si rahisi, manake kuku ugonjwa moja hivi kipata wote wanafagiliwa. Pengine utuambie kama katika safari yako ya kuweka kuku umekuwa na hiyo pengine ugonjwa fulani imekuja ikataa kuku wako, ama tu shida zozote ambazo umepatana kwa poultry farming.
Ni kweli. Kwa kuku kumekuwa na changamoto nyingi za magonjwa kama ambavyo watu wamekuwa wakiripoti, lakini tunashukuru Mungu sisi hapa kwetu hatujapata changamoto hizo kwa sana. Na nadhani labda hii inapelekewa na umbali uliopo kati yetu sisi na jamii, kwa sababu nafikiri magonjwa labda yanaweza kuwa yanatoka kwenye banda A kwenda kwenye banda B, lakini sisi kama unavyotuona tuko walau kilomita 6 kutoka yalipo makazi. Kwa hiyo pengine hii inaweza ikawa inatusaidia. That's one. Two, kuingia pale kwenye banda kuna uzio wa nje, kwa si kila mtu ambaye amekuwa akiingia, pengine ile nayo ina serve kama protection dhidi ya magonjwa kwa wale kuku.
Right.
Lakini tatu, tumekuwa tukiwapa chanjo kama tulivyoshauriwa katika hatua za awali. Since then, well, wamekuwa wakiishi huru na wamekuwa kama wanavyoonekana.
Wako sawa, si ndio?
Yes.
Haya, Baraka, unajua kuna wakulima wengine wao matatizo yao ni wadudu hapa na pale, wanakuja wanakula mimea yao, lakini wewe uko na changamoto ya elephant. Hebu tuambie hiyo story ya elephant.
Kweli. Ni kweli kwenye eneo ambalo tunakaa tumekuwa tukipata uvamizi wa tembo na tumeshairipotia katika ngazi ya kijiji, imeshakuwa reported katika ngazi ya kata na mkoani pia, kwa maana ya wildlife wanazo taarifa. Wamekuwa wakija hapa shambani. Tulikuwa na heka 2 kule nyuma za mahindi ambazo tembo walikula. Tulikuwa na heka moja ya maharage walikula. Pale mbele kulikuwa na migomba yetu nayo pia wamekula katika nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo wanakuja siku ya leo wanakula hiki, wanakuja kesho wanakula hiki, wanakuja kesho kutwa wanakula hiki.
How often do they come?
Lakini pia I can say very often ni kama wanaishi hapa.
Sema kwa wiki.
Ni kama wanaishi hapa.
Sema kwa wiki iko na siku 7. Wanaweza kuja kama mara ngapi kwa wiki?
Kwa sasa katika siku 7 wanaweza kuwa wanakuja mara 4. Manake wakija leo, kesho hawaji, wanakuja kesho kutwa, kesho kutwa hawaji.
What? Kesho kutwa.
Lakini pia it's not guarantee, hiyo ni practice ambayo tumeiona katika juma hili. Lakini kwa nini wamekuwa wakija sana sana?
Hey.
Kama ambavyo umeona tumepita maeneo mengi ni makame, pakavu, kwa hiyo wamekuwa wakija wanakunywa maji kwenye mabwawa.
Hii hapa.
Yes, na tunazo clips.
Hii wanakunywa hii maji ya samaki?
Yes, na ninazo clips zingine nitakuonyesha wakiwa kwenye mabwawa tukiwa tunawarekodi.
Oh, wait, unarekodi ukiwa wapi? Like in the house?
Tukiwa tumejificha kwa ajili ya
But hakujai kuwa na incident wamegonga mtu ama kitu imefanyika?
disaster zipo ambazo wanasababisha, lakini kwa maana ya kifo cha mtu ama madhara kwa mtu hapa hapana. Sana sana ukitoa mazao wamekuwa wakikanyaga mifumo yetu ya irrigation.
Alright.
Lakini pia kitu kingine ambacho kinatusaidia hapa ni aina ya zao ambalo tumepanda kwa maana ya pilipili. Pilipili pia inatusaidia katika kuwafanya wale wanyama wawe mbali kwa sababu ya ile irritation yake. Kwa hiyo huwa hawasogei sana, yes.
Oh, alright.
Kwa hiyo wamekuwa wakija, lakini wanaheshimu maeneo yetu yenye pilipili, wanapita moja kwa moja na kuja hapa. Lakini kule kwenye mazao ya chakula kama nilivyosema awali, wameshakula mahindi yetu pamoja na ndizi zetu pia na maharage.
Right. Yeah. Alright. So ni kama mshazoea kuishi na wao.
Haizoeleki.
So in case ukose kuwaona usiku lakini wamekuja, ni nini utaona mchana yeye itakwambia, ah, jana tembo walikuwa huku?
Yes. Tuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza kutuonyesha, lakini kikubwa kwa sababu wanatembea kwenye ardhi, ardhi inatuambia, utaona nyayo zao.
Alright.
Utaona walipopita, tukipita kwa shambani pia utaziona. Kwa kuna nyakati wanaharibu miundombinu, na kwa aina ya uharibifu ule unajua huu sio wa kibinadamu, ni wa mnyama.
Ah, alright.
Na
Lakini sasa are there any other protective measures? Kwa sababu mimi ningesema si hata mweke fence hapa basi ama kitu ambayo itafanya hawa tembo wasiingie kwa shamba, kwa sababu nikitaka kupanda mahindi na najua tembo atakuja kula. Is that something you can do? Ah, amejaribu ikakataa.
yes, tumejitahidi.
Eh.
Kama ukitazama hili bwawa letu limezungushwa na uzio, lakini ukitazama upande wako mashariki uzio umedondoka. Yule ni tembo. Yes, pale.
Plus also they are so huge.
Yes, they are very big.
Right.
Anaweza kudondosha mti wenye umri wa miaka 400, 500. Kwa hiyo nguzo ambayo imesimama kwa kuwekeshwa na zege kidogo, kwake ni anasukuma tu.
Alright. Na wakikuja wanaweza kuja kama wangapi kwa shamba?
Yes. Jinsi wanavyokuja, makadirio yetu ni tembo 15 mpaka wakubwa pamoja na watoto.
Kwa hivyo unahakikisha wakati kama hata hakuna kutoka nje.
Tunatoka kwa tahadhari kwa sababu mara zingine unakuta kuna vitu umesahau, kuna kitu unataka kuona, lakini pia hizo purukushani na nini, ukichungulia nje unakutana nao.
Yeah. Alright, so does it mean you'll not go back to growing maize? Kuna mimea ambayo sasa kabisa umeachana nayo? Kwa sababu naona hapa kuna mahindi ambayo inakauka.
Haya ni sehemu kati ya yale ambayo yalifanyiwa uharibifu. Haya ndiyo ambayo yalibaki tuliyoweza kuchomoa.
Oh. Oh.
Kwa pale tulikuwa na matazamio ya kupata walau gunia 20, lakini lukatazi tumepata gunia zisizozidi 2.
Oh. So would you go back to growing maize?
Ya, tunafikiria kwa sababu kama hapa shambani kuna watu zaidi ya 12 na wote wanahitaji chakula. Ukisema ununue na wakati una ardhi, hiyo inakuwa ni gharama.
Right.
Kwa hiyo tunafikiria kurudi tena kwenye kuotesha bado mahindi, kuotesha maharage, lakini this time tutafanya tofauti. Tunataka muda ambao ni wa masika, muda ambao watu wote wanalima na sisi tulime, kwa sababu hapa sisi tunapata advantage ya kuwa na maji. Hii tulikuwa tunaotesha kwa kupitia dripping system.
Right.
Kwa hiyo unakuta sehemu nyingi hazikuwa na mahindi isipokuwa hapa.
Nyinyi, wanakuja kwenyu.
Kwa hiyo ndio maana sisi tuko yes, lakini wakati huo ambao wengine nao wana na sisi tupande,
So mtangoja wengine wanapanda. Ah, kwa hivyo elephant wakuwe na kwingi kwa kukula.
wawe na sehemu nyingi za kula kabla hawajafika kwetu.
Wasikule pale. By the time wanafika kwa yako washashiba.
Wameshashiba, wanywe maji waondoke, au pengine wasinywe.
Shida ni wewe ulikuwa na mahindi peke yako, kwa hivyo wewe ndio unawapatia chakula.
Yes, yes. Kwa
Alright. So you mentioned that here you're lucky you have water and you're doing irrigation. Have you always been doing irrigations from the moment you started farming? Kwa sababu tumepata watu wengi bado wanategemea ile rain fed agriculture. Wewe mambo ya irrigation ulianza wakati upi, and also where are you getting your water from?
Wakati wa kulima tumeanza 2023 na hii ilikuwa ni wazo kutoka kwa mama, kwa sababu mimi nilikuwa swala kulima naliweka nyuma sana, lakini mama alipata kunitembelea hapa siku moja akasema una eneo ambalo ni kubwa na zuri, unaweza kulima, kwa nini usilime? Fanya kilimo. Tukaanza na kilimo cha nyanya. Kwa since then mpaka sasa tumekuwa tukitumia irrigation system.
Right. Right.
Wakati ambao mvua inanyesha na mazao yako shambani, imekuwa ni kama supplement.
Right. And you're getting your water from your mumechimba kisima hapa.
Yes. Kisima. Yes.
Alright. So kuna wakulima wengi sana bado lakini wanategemea rain-fed agriculture. Wewe wakati ulianza kufanya irrigation, can you tell that even your produce imebadilika, you're getting more, it's good quality? What's the difference between someone who's doing rain-fed and you who's doing irrigation?
Advantage ya kuwa na mfumo wako wa maji ni kwamba unaamua ni wakati gani mmea wangu unywe maji, tofauti na kusubiri.
Right.
Ukisubiri utakuwa unaomba na kusali sana kesho inyeshe, alafu hainyeshi, na hatima yake mimea Haiwezi kukua kama inavyotakiwa.
Right.
Kwa hiyo sisi ijapokuwa tumepata hiyo damage, we are lucky tumepata hii, lakini ni kwa sababu ya umwagiliziaji.
Right.
Kwa umwagiliziaji huo tunaofanya katika staili mbili. Moja ni wa dripping, ambapo zile drip zinatoa maji zinajaza kwenye tanks, alafu maji yanashuka yanakwenda kule akitoka kwenye filter.
Right.
Lakini pili, tunatoa maji ambayo yanatoka kwenye mabwawa, tunafanya also recycling, tunatengeneza furrows.
Oh, from here. All right.
Yes, from here tukivuta huko utaona mitaro imekuwa ikipeleka maji kwenye mashamba, na hii pia ina serve kama source nyingine ya maji ambayo pia yana mbolea ndani yake.
Right. Right. All right. Let's talk about climate change. We've been having the conversations on how climate has changed. It's affecting agriculture. How can you say climate change has impacted this area of Dodoma?
Kwa kifupi naweza nikaiweka hivi, mvua safari hii zimekuwa chache, na nadhani wakati wote tumekuwa tukiambiwa ni kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Mvua kuwa chache, sehemu nyingi zimekuwa kame, zimekuwa kavu, mazao mengi hayajatoka. Kwa sisi mabadiliko ya tabia nchi yametuathiri moja kwa moja kama watu wengine, kwa maana ya maeneo mengi kuwa makame, lakini pia pili, dhahama ya tembo. Kwa sababu unless otherwise sehemu zingine kungalikuwa na maji, kungalikuwa na mazao, pengine wasingefika hapa kwa sababu hatukuwahi kupata hii damage before.
Hapa, right. Right, right.
So maybe kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi wanalazimika kuja this place kwa ajili ya kupata chakula.
They're lacking food. Kuja, Chakula. All right.
Kwa hiyo sisi tuna madhara kama wanaopata watu wengine na tuna haya ya ziada ya uvamizi wa tembo.
All right. So what kind of farming also do you do? Are you an organic farmer?
Yes, tunafanya organic 100%.
100%. Why did you go that direction? Kwa sababu bado kuna wakulima wengi ambao wakiona tu mdudu mmoja mahali tuna spray. Wakiona tu ka ugonjwa kadogo kameanza kutokea ni kuspray, kuspray, kuspray. And we know these chemicals have a lot of effects to the environment and human health as well. Kwa nini wewe ukaamua, even with the challenges that come with organic farming, wewe umekwamilia organic farming?
Sehemu kubwa ni moja. Watu wengi pia wanatamani wafanye organic, lakini unaangalia zaidi soko lako linatakaje. Sometimes it's very hard kwa mtu kwenda sokoni ukamwambia nyanya hii moja ninakuuzia kwa shilingi 500 kwa sababu imelimwa organically, alafu kuna hili fungu zima limelimwa inorganically, unaweza ukalipata kwa shilingi 500.
Tano.
Wengi watachagua hii.
Of course.
Lakini ukipata mteja wako ambaye yeye requirements zake anataka umlimie organic, then una uhakika unamfanyia kwa sababu unamtengenezea, unampa product anayoitaka.
Right. Right. So do you have an organic market?
Yes, kwa sasa kwa mazao ninayofanya, yes, nafanya organically. Yes.
Now, Baraka, you speak so passionately about your farm na inaonekana kwa hiyo miaka umeielewa vizuri. Unaweza sema yale benefits, manufaa ambayo umepata kutokana na agriculture ni kama gani na gani?
La moja ni lile ambalo watu wote wanalifahamu, ni la kipato, kwa sababu tumekuwa tukivuna samaki.
Samaki. Yeah.
Kwa hiyo unavyokuwa ukivuna unapata kipato kwa sababu unauza product yako. Lakini hii sio kwa samaki tu. Nasema hapo awali tulikuwa na nyanya, kwa unavyokuwa unaziuza, tulikuwa na tikiti, tulikuwa na tango, tulikuwa na mazao kadha wa kadha, hoho na mengineyo. Kwa once unavyoyauza unakuwa unapata kipato.
Right. Right.
Lakini pia pili, faida ambazo ni indirect, of course tumeweza kutoa ajira kwa watu wengine kama ambavyo tumesema hapa kuna watu takribani 12 wapo hapa shambani, nao wamepata sehemu yao ya kupata riziki, kwa sababu wote tuko kwenye kutafuta riziki.
Right. Right. Yeah.
Lakini pia pili, inatuongezea upana na uelewa juu ya mambo, kwa sababu kabla ya hapa sikuwa na uelewa mzuri sana wa samaki. Kabla ya hapa sikuwa na uelewa mzuri sana juu ya kilimo, jinsi ya kuotesha miche na nini. Lakini kwa sababu tunafanya na msaada wa expertise wenzangu, shout out to Hashim Lundi, Ima Mhoja, Mzee Songo, Chambo na wengine ambao wako hapa. Wamekuwa tukishirikiana nao bega kwa bega, wakituelekeza, tukisaidiana. Kwa hiyo tumepata uelewa.
Right.
Yes.
Good.
Lakini
Watu wengine wanalipa maelfu ya pesa waende Tsavo National Park wakaone elephant. Huyu wanajileta mwenyewe wenyewe kwa shamba yake kila usiku. This life no balance at all. Now here in studio we already do have guests, and these are Kenyan farmers who are also experiencing human wildlife conflict. After this break that we are taking right now, watakuwa wanatuambia which animals are attacking them in their farms. Lakini before tuende break, Mr. Michael and Kimani Wakamau, thank you so much for making time to be with us today. Lakini nataka Michael uniambie, wewe ukiwa kwa shamba yako usiku ukutane na elephant, what will you do?
Yeah, run for my life.
Run for Kimani wa Kamau, what?
Pia mimi hivyo hivyo.
Unatoka?
Kabisa.
Mbio sana.
Kipchoge Keino.
Kabisa.
There you go. I would do the same, if possible, fly. Now, we are taking a fast commercial break right now, but when we come back, we are going to be diving deeper into the conversation of human-wildlife conflict in the agricultural sector. How is it affecting our Kenyan farmers and what solutions lies therein? That and more when we come back from this break.